Mwenyezi Mungu, mashabiki wa Simba wamenipokea vizuri kwa sababu kuna kitu ambacho nawafanyia au nawapa, lakini sijaweka kitu chochote, ni mapenzi tu ambayo walokuwa wako nayo kwangu mimi.
Okay. Umekuja kuichezea klabu kubwa Simba Sports. Umetoka kwenye tunasema middle team. Pengine kuna utofauti gani kati ya hizi timu kubwa, kuzichezea timu kubwa na timu hizi za size daraja la kati?
Utofauti upo mkubwa. Yaani utofauti uko mkubwa. Tofauti mkubwa hauwezi kuelezeka, lakini utofauti uko hapo ni mkubwa.
Okay.
Yes.
Upande wako Awesu, ligi imekwenda kuanza, imeshaanza NBC Premier League mpaka sasa, kwa upande wako tathmini yako kuelekea kuanza kuendeleza mpaka itakapokuja tarehe 19 tena, unaonaje kwenye msimamo, lakini pia wewe binafsi umejiandaaje katika NBC Premier League kwa mwaka 2024 2025?
Nimejiandaa vizuri. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, hata timu imejiandaa vizuri kwa sababu ligi na michezo mingi, kwa hiyo tumecheza michezo mitano, sio tumeharibu, hapana. Kwa sababu hakuna timu duniani ambayo inaweza kucheza michezo yote ya ligi isiharibu, hakuna. Kwa hiyo ipo, hatujawahi kuwaza kufungwa, hatujawahi kuwaza kusuluhu, sisi tunawaza ni kushinda tu. Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho, hata si wenyewe wachezaji kinakuwa kinatushtua. Kwa hiyo mechi ya juzi iliyotokea ile, watu wamekaa, yani tumesuluhu, lakini kikao cha masaa mawili uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa tumekiona, tukiwa tunasuluhu tunakuwa vipi, hatujaingia kwenye kufungwa. Sasa kama kwenye kusuluhu ndo vile, kwenye kufungwa inakuwaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunataka tukifute, kuwa imeshatokea ile basi iache ipite, tu focus na mechi ambayo tuko nayo.
Kwa mujibu wa mwalimu anasemaje? Maana tunaona mlianza kwa kishindo kikubwa sana. Mmeanza kwa ushindi wa mabao mengi 4, mkaja mkapunguza matatu mawili mpaka 1 na kuja 2-2 mmesuluhu.
Hiyo inakuwaga ni approach ya mechi na wapinzani ambao unakutana nao. Kwa yani katika mpira timu yoyote ikiingia kwenye kopi ya timu nyingine, kwa kitu kama hicho inakuwa ni rahisi. Yaani huwezi kushangaa huyu anafungwa ngapi, Manchester ashafungwa goli ngapi, 8 sijui ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiingia kwenye kopi ya timu ambayo unakutana nayo, hata kufungwa unaweza kufungwa na timu ndogo mkishaingia kwenye kopi ya ile timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na kimetokea, lakini inshallah.
Ikitokea
Wachezaji wa Simba wengi ni huko mtaani tunawaita ni watoto wa 2000 kutokana na age yenu jinsi mlivyo. Matumaini yamekuwa ni makubwa sana, mpambanie ligi kuu, mpambanie FA, lakini pia kimataifa klabu yenu muifikishe walau hata nusu fainali, kwa sababu robo fainali imecheza sana. Pengine hii haiwatii pressure yoyote?
Haitutii pressure, ila tunazidi kufocus na kitu ambacho tuko nacho, kwa sababu Awesu akiondoka Simba akienda KMC au akienda, unadhania atachukua ubingwa?
Hawezi.
Kwa hiyo yani nipo hapa napambania kitu ambacho mimi niko nacho katika akili yangu kuwa mwaka wowote, siku yoyote, na tunaanza mwaka huu kuchukua ubingwa. Kwa hiyo natamani na mimi nione furaha ya timu ambayo nishawahi kuchukua, lakini nikiwa kama under 20. Kwa hiyo nilishawaona wakubwa wanavyoshangilia ubingwa, kwa hiyo na mimi nataka sasa hivi nimekuwa senior na mimi nataka kufanya kama vile walivyofanya wao.
Okay. Kuna mtu bana amenipa stori zako, ameniambia Awesu ni mtu mstaarabu sana akiwa mbele ya kamera, lakini kambini ni mtu mkorofi sana. Kwa nini? Kwa nini unakuwa mkorofi mkorofi?
Hamna, sio ukorofi. Sasa inakuwa tu mtu ambaye mmezoeana naye, lakini sio ukorofi, ni utani tu ambao.
Lakini ni msumbufu.
Sio sana.
Awesu, katika kutoka umeanza kucheza mpira, mechi yako gani ambayo ukikaaga siku zote imekuwa historia kwako mpaka leo?
Mechi ya Madini na Simba.
Nani?
Madini na Simba,
Madini.
Madini na Simba.
Na ilikuwaje hiyo?
yes. Ilikuwa ni FA. Simba amekuja Arusha. Nilikuwa nacheza timu moja inaitwa Madini. Yes, Shembrabedi pale.
Ilikuwaje?
Ni mechi ambayo katika mechi zote ambazo nilizokuwa nipo Madini nilicheza, lakini mechi na kuja kukutana mechi na Simba, mwalimu anasema kuwa hii mechi watu wa Dar es Salaam inabidi msicheze kwa sababu kuna nyie huko mtaenda kutokea mjini huko. Lakini hapa kuna watoto tumewatoa katika mazingira magumu, wanatakiwa wacheze, waonekane, wakacheze huko Dar es Salaam. Nyie mkirudi kwenu yani hicho ndo kitu ambacho yani nikasema
Mliwekewa uzio.
Yes, kwa yani muda ulipofika kwenye kikosi sipo, mimi nikabaki kambini, gari ilitaka kutoka. Ndo kitu ambacho yani siwezi kukisahau. Unajua timu ndogo hizi mabosi wanakuwa wanataka line up. Kwa bosi akasema nipewe line up nione, akaona mi sipo.
Haupo.
Na ni mchezaji ambaye yani yes.
Tegemezi.
Kwa bosi alimwambia mwalimu kuwa mtoe kipa, mweke Awesu kipa. Lakini kwenye 11 awepo.
Uwepo.
Yes. Kwa hiyo kamwambia vile, kamwambia kikubwa. Kwa hiyo wewe mtoe kipa, yeye mweke kipa.
Hivyo
Yaani ili mradi tu yes awepo.
hivyo ukacheza.
Kwa hiyo yani akatumwa mtu aje anite juu kwa sababu nilikuwa nishalala sitaki. Yes, akanambia nenda. Bosi akanambia twende kwenye gari ukacheze. Nikatoka hapo nikasema yani leo naenda kumkera huyu mwalimu mpaka aseme chini.
Okay.
Yaani ilikuwa sina nia ya kwenda kucheza vizuri. Haki ya Mungu nasema.
Okay.
Yaani nilikuwa nina kisirani cha Kizanzibari yani kimekaa kichwani.
Na mlikuwa mna visirani.
Yaani kuwa naenda kumkera. Kwa hiyo nitaenda kupiga vyenga yani nikipoteza basi. Yaani ndio hivyo. Lakini ndo mechi ambayo yani Watanzania wamenitambua nipo, na ndo mechi ambayo imenipa nafasi kubwa sana kwenda kucheza timu hizi za chini, kwa sababu ilikuwa tayari hata Simba yenyewe nilikuwa ni saini kwa kipindi kile.
Okay.
Lakini approach ambayo ilokuja kipindi kile haikuwa nzuri. Kwa hiyo nikawahi kusema kuwa kama yangu itarudi, kama sio yangu basi iache ipite.
Kwenye dabi ya ngao ya jamii ulikuwepo?
Kitu gani?
Nilikuwepo, lakini nilikuwepo juu kabisa.
Ah, ukucheza hiyo.
Nilikuwa bado sijamaliza masuala ya vitambulisho na timu yangu ambayo nimetoka.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hii inaenda kuwa kwa mara ya kwanza endapo ukicheza.
Yes, kama nikicheza itakuwa ndo dabi yangu ya kwanza.
Unauendeaje mchezo huu kama mchezaji binafsi?
Na naiandaa kama michezo mingine kwa sababu mwisho wa siku ukikamia mechi na itakuja kuwa inakuletea matatizo. Kwa hiyo nimejiandaa vile ambavyo mimi najijua. Kwa nikifanya hivi mimi nakuwa niko fiti kwa asilimia ngapi, nikiendelea na hichi mimi nitakuwa siko fiti kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo hii nataka nizidi kujiweka katika njia ambayo yani ikitokea nikipewa basi Watanzania wazidi kuona huyu mtu ana kitu fulani.
Kila mchezaji ana malengo. Awesu malengo yake ni nini? Kitu ambacho anakwenda kuweka historia ambacho Watanzania watasema huyu alikuwa amefanya Awesu
Kwenye swala gani?
kwenye mpira.
Yaani natamani kuwa mchezaji ambaye yani mpaka nije nisemwe, yani watu ambao wanakuja kucheza mpira, kwa sababu mwisho wa siku tutauacha, wengine watakuja. Walikuwa wapo kina Haruna Moshi Boba, tunawasikia, tumewaona na tunawarespect, lakini tatizo letu sisi wa Tanzania, yani hata ufanye nini huji kupewa thamani ya kile kitu ambacho sijui, labda sasa hivi hapa tuna ambao mpira unazidi kukua ndo tunaweza, lakini tunaona wenzetu kama vile tulivyoenda kucheza na Tripoli, tumeona wameangusha picha ya mchezaji ambaye wa zamani alocheza katika kipindi kile, lakini Tanzania hatujawahi kuona hiyo. Yaani kuangusha picha ya mchezaji ambaye ashacheza Simba, yani kacheza tangia, hatujawahi kuona. Kwa hiyo yani hata ufanye nini, yani thamani ya mchezaji wa Tanzania tofauti na mtu mwingine.
Awesu, mimi kwa kumalizia, wanasema ukijisifia una mbio basi msifie pia na eneo kukimbiza. Kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ambaye ni bora zaidi ambao unamuona wewe kwa sasa?
Wote na waheshimu, wote ni bora. Yaani wote ni bora. Wachezaji wote ni bora.
Okay.
Kama hujauona ubora wa mwingine basi na wewe huwezi kuwa bora. Kwa hiyo wote bora, na ndio maana wako sehemu ambayo wapo wale. Sio rahisi kuingia timu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko pale ujue ni bora na unaenda kukutana na mtu bora.
Sawa, bana, shukrani sana.
Asante sana.